Rais mteule wa Marekani, Donald Trump amekanusha taarifa zilizoibuka katika mitandao ya kijamii nchini humo kuwa utawala wake umeshikiliwa mikononi mwa rafiki yake bilionea Elon Musk. Trump ametoa kauli hiyo siku chache tangu bilionea na mmiliki huyo wa kampuni ya Tesla na SpaceX ya Marekani aingilie kati na kufadhili mchakato mzima wa kampeni za Trump alipokuwa akipambana dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris wa chama cha Democrats. Ukosoaji zaidi kuhusiana na ni nani mwenye sauti kwenye utawala wa Trump umeibuka pale ambapo Elon Musk alipomtaka Trump kupunguza bajeti iliyokuwa ikijadiliwa kwenye bunge la Congress nchini humo. Kwa mujibu wa CNN, Trump ameibuka baada ya kuibua mawazo mseto miongoni mwa raia nchini humo na wajumbe wa chama cha Republican anachotokea na Democrats cha Kamala Harris, huku wengine wakidai kuwa mwenendo huo wa Trump basi huenda Marekani ikawa inatawaliwa na Elon Musk na sio Donald Trump. Akizungumzia madai hayo, Trump alimtamka wazi na kumsifia Elon Musk kwa mawazo yake aliyoyaita ya kujenga, huku akikanusha kuwa kushauri hivyo haimaanishi ndio anaochukua urais wa taifa hilo. Trump alienda mbali na kudai kwamba madai ya kwamba ameukabidhi urais wake kwa bilionea huyo ni wimbi jipya la uvumi linalojaribu kuibuliwa na wapinzani wake nchini humo. Hata hivyo, Trump alidokeza kuwa hakuna hatari hata kidogo kwa sababu hakuna namna Elon Musk anaweza kusimama na kuongoza nchi hiyo kwa sababu katiba inamzuia kufanya hivyo. Namnukuu, "Mnafahamu kwa nini hawezi kuwa rais?" Trump alihoji umati uliokuwa jimbo la Arizona huku akisema Musk hakuzaliwa nchini Marekani, hivyo hawezi kuwa rais wa taifa hilo. Elon Musk ambaye ni mzaliwa wa Afrika ya Kusini na bilionea namba moja ulimwenguni kwa mujibu wa jarida la Forbes, amekuwa mtu wa karibu wa Trump tangu kuanza kwa kampeni za uchaguzi wa urais nchini humo, na kwa mujibu wa CNN, baada ya Trump kunusurika kuuawa, Elon Musk aliingilia kati na kuweka fedha zaidi ya dola za Marekani bilioni 200 kufadhili kampeni zake, jambo ambalo linatajwa kuchangia ushindi wa mwanasiasa huyo nchini humo. Tangu kuchaguliwa kwa Trump, miongoni mwa maamuzi aliyofanya ni pamoja na kumteua Elon Musk kuwa mkuu wa idara ya ufanisi wa umma, yaani DOGE. Alikabidhiwa jukumu la kupunguza matumizi ya serikali na kuipunguzia serikali gharama za uendeshaji wa shughuli zake. Trump alifanya idara hiyo ambayo inaongozwa na Musk akisaidiana na Vivek Ramaswamy kuwa inayojitegemea nje ya serikali, huku akiitwika jukumu la kusimamia matumizi ya serikali yake inayotarajia kuingia madarakani mapema Januari 20, 2025. Trump pia ametoa kauli hiyo siku moja tangu rais wa sasa wa taifa hilo Joe Biden asaini mswada wa ufadhili unaopunguza matumizi ya fedha kwa umma kuwa sheria ya taifa hilo. Mswada wa awali uliokuwepo ulifutwa baada ya Trump kutangazwa kuwa mshindi wa urais wa taifa hilo, huku moja ya vipaumbele vya rais huyo mteule vikiwa ni kupunguza matumizi ya serikali yake. Elon Musk pia aliwahi kupinga mswada wa huo hadharani kwa kutumia tweets zake mitandaoni, huku akiwawakia wabunge waliokuwa wakiunga mkono mswada huo wa awali ambao yeye aliuita kuwa ungeliingiza na kuingizia serikali madeni makubwa. Kwa upande wake, spika wa bunge la Congress nchini Marekani, Mike Johnson, alivieleza vyombo vya habari nchini humo kuwa alifanya mawasiliano na Trump na Elon Musk kuhusiana na mswada huo uliokuwa ukijadiliwa bungeni na kufikia uamuzi wa kuutupilia mbali na kuja na mswada mpya ambao umepitishwa na Biden. Mbali na hilo, kada na mbunge wa chama cha Republican Rich McCormick alisema uwepo wa Elon Musk katika maamuzi ya bunge la nchi hiyo ni ishara kwamba huenda akawa anaamua kwao ni nini cha kufanya na kipi sio cha kufanya. Hata hivyo, Seneta Bill Hagerty alipongeza mchango wa Elon Musk kuhusiana na mswada huo, huku akisema bilionea huyo ana msukumo mkubwa kwenye maamuzi yanayochukua rais mteule wa taifa hilo Donald Trump. Mbali na suala la bajeti, kitendo cha Musk kuwepo kila mahali alipo Trump kinatajwa kuwanyima usingizi baadhi ya wafuasi wa chama cha Democrats nchini humo, na inaelezwa kwamba miongoni mwa maeneo ambayo Elon Musk ameonekana ni pamoja na wakati Trump alipofanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kumpigia na kumpongeza kuhusiana na ushindi aliopata. Pia alikuwa naye muda wote alipofanya mazungumzo na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni jijini New York. Ukosoaji huo umeenda mbali zaidi baada ya watu kuonekana wakitumia katuni za kuchekesha maarufu kama meme zikimuonyesha Trump akimpigia magoti Elon Musk. Mbali na hayo, baadhi ya wafuasi wa Democrats wamemshutumu Elon Musk Kuingilia kati mjadala wa bajeti kwa kile anachodai alifanya hivyo kwa maslahi yake binafsi. Inaelezwa kwamba alipingana na mswada wa kwanza kwa sababu ungeenda mbali na kuzuia kuendelezwa kwa biashara zake kati ya Marekani na taifa la China. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na undani wa sakata.